Hello, shalom, habari za leo. Jina langu ninaitwa PamSam na siku ya leo nimepata neema ya kukutana na mtumishi wa Mungu, a great man of God, anaitwa Kaka Boaz Danken. Nikaona ni vizuri tukuhabarishe na wewe, yamkini utajifunza mawili matatu kutokana na hii exclusive interview ambayo tuko nayo wakati wa sasa. Kaka Boaz, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana, asante. Asante.
Na kwa manufaa ya mtu ambaye labda hajui sana kuhusiana na wewe, karibu jitambulishe jina lako na chochote unachojisikia kusema.
Ya, jina langu naitwa Boaz Danken Mwaitalako. Ni Mnyakyusa niliyeokoka. Ninaishi Mwanza kwa sasa. Nilitokea Mbeya. Nimeoa.
Haleluya. Na katika kupitapita katika mitandao nimeona kwamba mke wako ni mchungaji.
Ya, my wife ni mke wangu ni mchungaji. Anaitwa Pastor Imani. Ni mchungaji, ana msaidizi pale kanisani kwetu Mwanza.
Okay.
So niko chini ya babangu mchungaji anaitwa Baba Mbuke, Mchungaji Mbuke Mwanza.
Okay. Sawa. I say, kwa kweli wifi yangu ambaye ni mchungaji amepata neema ya namna gani?
Ya, ndio.
Na
Tunambariki Yesu.
katika safari yako ya mziki tungependa kujua hivi ilikuwaje kwaje ukawa Kaka Boaz Danken ambaye tunakuona sasa katika majukwaa, katika maibada, jinsi ambavyo Mungu anakutumia kwa kweli. Watanzania wanasema katika post ambazo zimekuwa zikionekana sana, wanasema kwamba wewe ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu kwa Tanzania. Safari yako ilianzaje ya mziki? Uliamka tu mwanamuziki ama kuna safari nyuma yake?
Kwa kweli kwanza nianze kwanza namshukuru Mungu sana. Yesu amenisaidia sana. Hii ni neema sana kutoka kwa Mungu. Na mimi nimeanza Mbeya nikiwa darasa la 3, nikawa napiga ngoma kanisani. Ya kanisani kwetu Mbeya kwa Bishop Mwaisabila, kwenye kwaya inaitwa kwaya ya Paradiso. Na baadaye nikakaa katika kwaya chini ya uongozi wa mwalimu wangu, pia amenifundisha waimbaji. Mwalimu wangu anaitwa Mwakitabu.
Sawa.
Kanifundisha kweli sauti nini pale, tuko pale naendelea. Baadaye baada ya kufika form 3 nikachaguliwa kuwa mwalimu wa kwaya.
I say.
Ya, sikujua sana worship. For sure sikujua worship. Nilikuwa na by the way nikajua nyimbo za kumgusa Mungu ni nyimbo za majaribu, za kujielezea nini, ila roho yangu ilikuwa natamani sana kumgusa Mungu. Nilikuwa na desire ya kumtouch Mungu. Ya baadaye niko form 6 bado ni mwalimu wa kwaya. Mungu alikuwa ananipa nyimbo, lakini sio nyimbo za kusifu na kuabudu mara nyingi.
Okay.
But my desire was to touch God. Mara nyingine nilikuwa nauombea ule wimbo, hata nauombea hata wiki mbili, Mungu, ili ninapokuwa tukuimba uwe na nguvu za Mungu. Mungu alikuwa anaonekana, lakini sio kwa kiwango kile ambacho kinaonekana kwenye kusifu na kuabudu. Lakini sasa baadaye nika form 6 namaliza form 6 nikaenda kuhamia sauti chuo Mwanza. Kwa rasmi kwenda Mwanza ni chuo.
Chuo, okay.
Chuo cha St. Augustine mwaka 2009 mwishoni 2010.
Okay.
Ya, kwa hapo sasa ndo safari yangu ya huduma ndo ikaanzia baada ya Tafesi.
Okay.
Tafesi, nilikuwa chini ya Tafesi. Ya, safari yangu ya huduma ikaanzia chini ya mchungaji nakumbuka Pastor Devi, na safari yangu ikaanzia hapo. Nilipofika Mwanza nikawa chini ya mchungaji anaitwa Mchungaji Mbuke.
Okay.
Hasa mpaka leo huyo ni babangu, amenibeba sana. Mpaka leo nimebebwa sana na pastor, na for sure amekuwa baba.
Okay.
He is a dad to me. Na Baada ya hapo alipoijua na yeye alipoijua huduma yangu, yeye akaanza kuibeba, na baada ya hapo nikaanza baadaye sasa nikaanza kuimba mwenyewe mwaka 2013 nakumbuka. 2013 mwishoni ndio nikarekodi. Mungu akaanza kunipa nyimbo za kusifu na kuabudu. Audio, nikarekodi audio. Mara ya kwanza kabisa audio yangu nimerekodi 2013 mwishoni na kule kuzindua 2014.
Okay.
Yeah.
Ambayo ina jina gani album?
Emmanuel.
Emmanuel, sawa.
Emmanuel, yeah. Yeah.
Na katika hiyo testimony, maana mimi naona hapo ni ushuhuda. Sasa kuna challenges zozote ambazo umezipata?
Sure. Challenges zipo kwa sababu wanasema kwamba ukiona unaenda njia ya Mungu alafu hakuna vikwazo, ujue utakiwa ujiangalie labda unaenda njia moja na shetani. Kwa sababu yupo adui hapendi Mungu kuabudiwa. Baadaye, baada ya kujifunza sana kujua kuabudu, sikutamani kitu chochote maishani mwangu zaidi ya kumgusa Mungu. Na nakumbuka hiyo historia nikiwa mwaka wa pili. Nimesoma kitabu kimoja cha Benny Hinn kuhusu anointing. Na sehemu niliyopewa kuhusu kusifu na kuabudu, sikutamani kitu chochote. Yaani ilikuwa ni hatari, hata sikutamani kuoa. Nilitamani mimi na Mungu tu. Nikae na Mungu tu. Kwa sababu nilikuwa naiona ile raha. La baadaye watu wakanishauri wenye hekima, bwana hii hapana.
Ni jinsi gani ulikuwa na kiu ya kumwabudu.
Sasa nilivyojua nilipeleka nilivyojua narudi nyumbani nikaenda nikapeleka kwenye kwaya yangu Paradiso. That's my choir, imenilea sana. Nikapeleka kwenye kwaya yangu nyimbo za kuabudu. Nakumbuka tumeimba, ilikuwa katikati ya ibada. Mchungaji akasema hapa hamna hata neno. Tuombe tu. Lengo langu pia ni kuibadilisha kwaya sasa iwe ya kuabudu. Sababu hapo nikiwa, lakini ilikuwa hapana, kwaya ni kwa ajili ya injili pia. Basi kumbe Mungu alikuwa anataka nisimame sasa kama mwenyewe na kwa ajili ya kanisa lake Tanzania na maeneo mengine ya dunia.
I say, I say, I say,
Yeah. So challenge sana nimekutana nayo, wengine wanakukatisha tamaa. Sauti ya bwana, sauti yako hiyo. Nakumbuka kuna mwingine mdada fulani akaniambia, Mbeya huko. Yaani wewe Boaz. Samahani kwa kifupi naitwa Boa. Kwa hiyo alikuwa ananiita Boa.
Boa.
We Boa, sauti yako hiyo uendi, uwezi.
I see.
Lakini moyoni mwangu Mungu ananiambia you are the worshipper. Wewe ni worshipper. So natakiwa uende mbali.
I say hapo hapo. Unajua ndugu mtazamaji, hapa na mimi najifunza kitu. Kwa katika safari kuna wakati tunapata changamoto. Unakuwa kama una vision yako ama una kitu Mungu amekuwekea, lakini mtu labda unakuta anainuka na kukatisha tamaa, unajisikia kushushwa moyo. Lakini hapa katika ushuhuda wa kaka Boaz tunajifunza kwamba kama unajisikia kwamba Mungu amekuambia kitu fulani moyoni mwako, basi usikate tamaa.
Amen.
Wewe endelea tu, endelea tu, wakati wake utafika.
Amen.
Hata yule aliyekukatisha tamaa atajifunza kupitia hiyo situation.
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Kaka Boaz.
Yeah, na wengi waliokuwa wananikatisha tamaa sikuwaweka kuwa maadui. Na sio vizuri kumweka mtu adui. Adui ni mmoja tu, shetani. Hakuna mtu ambaye ni adui. Kwa sababu Biblia inasema ombea adui zako. Waombee wanaokuuzi. So siku yote mwanadamu ni rafiki yangu, ni mpendwa kwangu. Nachukia tu kile ambacho kiko ndani yake ambacho kinakwenda tofauti. Lakini baadaye changamoto zinakuja sasa pale kwanza kwenye audio. Kwenye audio nilipitia wakati mgumu sana kwa sababu kazini nilikuwa nafanya kazi, siwezi nikakusema, nilikuwa najaribu sana zito. Nikuta naibiwa hela, mimi ni mhasibu. By professional ni mhasibu, naibiwa hela. Alafu Roho wa Mungu ananiambia nenda katoe audio mwanangu. You have to stop this work. I have to stop the work. Nikatoe audio. Kumwambia mzazi wangu aliyenisomesha kazi. Mwambie nani? Kipindi cha audio ni kazi yangu ya kwanza, ndio nilipata kazi yangu ya kwanza, nimekaa miezi 3. Alafu naibiwa hela, naona kama nijaribu zito. Alafu basi nikaomba sasa, nikaanza kwa kuomba ruhusa kwamba naombeni at least wiki 2.
Nikae na Mungu nijifungie kwa ajili ya audio, kwa sababu ile nilizoeshwa tangu mwaka wa pili kwamba lazima nikae na Mungu muda mrefu kabla sijafanya kitu cha kimungu.
Mm.
Muda mrefu sana kabla sijafanya kitu cha kimungu. Kwa hiyo nikasema kwamba naomba ni wiki mbili likizo tu ya bila malipo wiki mbili alafu nifanye.
Mm.
Wakanigomea. Basi naombeni wiki moja nikae na Mungu, wakanigomea. Nikasema Mungu nifanyeje hapa?
Mm.
Nikaandika barua.
Mm.
Ilikuwa ni ngumu sana. For sure ilikuwa ni ngumu.
Mm.
Lakini ndio ilikuwa turning point ya huduma ya kwangu.
Mm. Mm.
Zile nyimbo zikahudumia. Nikamwambia Mungu, hata wimbo ukimhudumia mtu huyu mmoja, mimi nitakushukuru kwa machozi mengi sana.
Mm. Mm.
Sasa saizi ndio nakupenda, hiyo ndio nilikuwa nakupenda Emmanuel nini.
I see.
Sasa ikawahudumia watu wengi, wachungaji wakawa wananipigia simu, mwanangu, tunaweka DVD yako, CD yako, ndio tunaomba.
Mm. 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 Ndio.
Mpaka ninashangaa, inatupa hamu ya kuomba.
Mm.
Nikasema Mungu nashukuru sana. Lakini ningekuwa nimeng'ang'ania tu kwa Mungu, no.
Mm.
Hapana.
I say, hapo nina kitu kingine ambacho nimejifunza.
Amen.
Mungu anapokusemesha kitu na unapokuwa una uhakika ndani ya moyo wako kwamba Mungu anasema na mimi juu ya hili, kama kaka Boaz alivyosema, basi unachotakiwa kufanya ni kuchukua step ya imani.
Yeah.
Yeye alipochukua step ya imani, Mungu aliweza kumhudumia, aliweza kumtumia fully kwa kiwango kikubwa na kuweza kureveal, kufichua vile vitu ambavyo viko ndani yake, au tuseme Mungu alimshushia vile vitu ambavyo alitaka vionekane ndani ya Boaz kupitia hii huduma yake.
Amen.
I say kwa kweli ninajifunza sana.
Utukufu kwa Yesu.
Yes, kwa kweli kama hivyo unavyosema kwamba watu wanaweka nyimbo yako alafu wapate ile hamu ya kuabudu na kuomba, ni kweli kabisa.
Hamu yako.
Kama mimi kuna baba mmoja kasema, I say nyimbo za kaka Boaz huwa nazitumia sana usiku, akiamka ana play, anazisikiliza, yani anajisikia uwepo wa Mungu. Ni kweli kabisa nyimbo zako Mungu ameziweka mafuta, na kutokana na ushuhuda ambao umesema, sasa ninaelewa ni kwa nini zinagusa sana mioyo ya watu.
Amen. Amen.
Na kaka Boaz, ningependa kujua nyimbo zako ziko very unique. Maana tumezoea nyimbo nyingi unakuta sio ndefu sana, ni fupi, na siku hizi unakuta watu nyimbo labda dakika 3, lakini za kwako zinakuwa zinajitosheleza labda zaidi 5 zaidi huko. Hivi kwanza tungependa kujua unazipata wakati gani na inakuwaje wewe haui limited na time, zinakuwa zinaendelea? Hebu tupe siri.
For sure na sitamani, unajua ni teknolojia ndo inayosema tulimiti muda ya hasa vyombo vya habari na vitu vingi, lakini sio Mungu. So lazima tumfuate Mungu. Nimeenda nje, by the way, hata mwimbaji wa sasa hivi huyu anaitwa Hii Medawe kaimba wimbo mrefu mrefu, ni wa nje huyo. Kwa hiyo mimi sioni kama vile tufate, yani kwamba eti watu wanasema tuimbe nyimbo fupi. Kwa hiyo Mungu akinipa kitu lazima kijitosheleze. Mimi nalizika, mimi afu loa Mungu. Kwanza niseme cha kwanza, nyimbo sio za kwangu. Nashukuru sana umesema nyimbo zangu. Lakini nyimbo ni za Yesu kwa ajili ya kanisa.
Amen.
Ya mara nyingi tuseme kweli, mimi nikianza kufikiria, kuna wakati naimba kwa mfano na wimbo umekuja mpya, wakufanana, wakufanana, wakufanana na wewe hakuna. Umekuja mpya, nikaanza kuimba unatisha kama nini, nasikia sauti sasa, Mungu, hivi ulileta maneno hayo ulitoa wapi?
Kwa hiyo unakuwa uko katika hali ya utulivu tu alafu
Na kuna wakati fulani niko katika utulivu tu, natembea njiani, namtafakari Mungu. Hasa nyimbo nyingi zimekuja natembea njiani namtafakari Mungu.
Okay.
Natembea njiani, kuna wakati nikasema sitaki kupanda haisi, sitaki kupanda nini. Ilikuwa sio mbali sana, kama kilomita 3 hivi 2. Nikasema sitaki kupanda haisi ili nimtafakari Mungu njiani.
Okay.
Ndio ukaja sasa wako. Zikaja nyimbo, ikaja nyimbo ile, nikasema Mungu wangu ndio nakupenda hiyo njiani. On the way. Ikaja on the way, ikaja chorus, ninakupenda. Lakini For sure anazileta. Ninaamini kuna nyimbo nyingi sana zipo, tuni nyingi sana zipo mbinguni. Ni mimi tu capture. Ni mimi kudaka. So mara nyingi cha muhimu ni ule uhusiano. Uhusiano na Mungu ni kitu cha muhimu sana. Na uhusiano sio wakati eti kuna mtu anataka aombe Mungu sana ili apate nyimbo. Mungu anataka tuombe ili tuongeze tu uhusiano basi. Yeah.
Okay. I say hapo nimejifunza kitu kingine.
Glory to Jesus.
Kwamba kumbe unapompatia muda wako Mungu, unapomwambia Mungu ile have your way, unakuwa una time na Mungu kama anavyosema. Alikuwa angeweza kupanda gari, lakini kwa aina yake, kwa vision yake, aliona atembee ili mradi ule muda ambao anatembea aweze kumtafakari Mungu, na hapo Mungu akamshushia hizo tune na nyimbo. Kwa hiyo tunajifunza kuwa ukiwa na wakati na Mungu, basi Mungu naye anakuwa na wakati na wewe na kukushushia kile ambacho anataka ukifanye hapa duniani kwa ajili ya ufalme wake.
Amen.
Hakika tunaendelea kujifunza kaka Boaz.
Amen.
Na kwa mtu ambaye tuseme labda ndio kwanza anaanza huduma ama anatamani kuanza lakini hajui anafanyaje, hajui aanzeje, anaona kwamba yani haoni njia, unamshauri nini, unamtiaje moyo ili aweze kupata hiyo nguvu ya kusonga mbele?
Amen. Wote tunaendelea. Wote tunaendelea. Inawezekana unajua ni bridge ndogo sana, mimi ni mstari mdogo sana katika kujenga msingi na ukuta. Kwa inawezekana labda Mungu bado ananitengeneza mimi, bado ukuta sijajenga, lakini pamoja na kuendelea, lakini kuna watu wengine ndio wanaanza msingi kabisa. So na mimi namshauri mtu ambaye anaanza huduma na cha muhimu cha kwanza viko vitu vitatu. Penda sana kulisoma neno la Mungu, hasa huduma hii ya kusifu na kuabudu ambayo niko eneo, kwa sababu hakuna wimbo ambao utadumu ambao uko kinyume na neno la Mungu. Yaani hakuna wimbo ambao utadumu. Ndicho revelation Mungu alinipa kwamba hakuna wimbo ambao utadumu ambao uko kinyume na neno la Mungu. Uko mbali na neno la Mungu. Hakuna. Na Roho Mtakatifu anapoleta wimbo au tuni, haleti nje ya neno la Mungu. Ya neno la Mungu is like a base. Yani is a base of the Holy Spirit to flow. Yeah, ni base ambayo Roho Mtakatifu anatembea. Yani Roho Mtakatifu kama anahatua basi kwako anaweza akakujaa usomi neno la Mungu, umejazwa tu Roho. Mara nyingine roho nyingine zinaweza kuingia.
Okay.
Ya kabisa kabisa. Kwa hiyo mara nyingi asome sana neno la Mungu. Alafu pili awe mtu wa maombi. Prayer sana, uwe mtu wa maombi sana, kwa sababu kwa kweli mimi nisemage to be frankly, mtu anayedharau maombi mimi namshangaa sana. Na muangalia tu mtu, kuna watu wengine wanasema maombi nini? Cha muhimu promo. Nasema wewe promo na maombi, unafananisha promo na maombi? Mungu ndo anayeinua, sio promo inayoinua mtu.
Ni kweli.
Promo mtu anaweza kuwa promote sawa, ila promo ikiwa katika wakati wa Mungu itakuwa na nguvu sana. Kwanza hata wale wanaokufanyia media inakuwa ni rahisi. Yaani nenda simply, kwa sababu promo yani unatembea. Biblia nilikuwa kuna somo fulani nilikuwa nalo zamani. Wakati niko kwenye praise nasema usimtangulie Mungu.
Okay.
Yani usiende mbele zaidi ya Mungu. Yani tembea na miguu ya yani Mungu anapotaka ndipo uwe. So ndio hicho cha pili. Alafu cha tatu uwe na mchungaji.
Okay.
For sure mchungaji wangu anaitwa Pastor Mbuke. Amenilea sana. Amenisaidia mengi mpaka kumfuata kuhusu mke. Unajua mimi nilikuwa mshamba.
Okay.
Bwana baba yangu baba ni yule pale binti nimempenda ise. Naomba nisaidie. Kwa mchungaji na wachungaji wasaidizi, wachungaji wa vijana. Mchungaji wa vijana ndo akanisaidia kunifuatia binti.
Wow, wow.
Hatimaye nikaoa.
Ukaoa. I said, ndugu mpenzi mtazamaji, najua una enjoy na unapata kujua mengi kuhusiana na kaka Boaz.
Na najua unajifunza katika huu ushuhuda. Leo tuko na worshiper, kwa hiyo tunajifunza mengi mengi mengi.
Amen. Glory to Jesus.
Na kaka Boaz, kupata nyimbo zako, kupata CD au tuseme angependa kupata nyimbo zako wewe, je, anazipataje?
Yeah. Yeah, DVD.
Kupitia YouTube ama ni lazima iwe CD peke yake au karibu?
Yeah. Yeah. Sante. Na nina DVD, lakini DVD zangu huwa na mara nyingi nimeziuza mwenyewe na makanisa machache ya hapa Tanzania kwa sababu ya vitu fulani ambavyo sikutaka kuingia mkataba na watu kwanza mapema, ya japokuwa nitaingia lazima na lazima niingie baadaye, la so ninazo mwenyewe ila kwa bei ya shilingi 10,000.
Okay. Sawa. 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 Okay. Sawa.
Tulitoa albamu mbili, albamu mbili siku moja.
Albamu mbili siku moja.
Siku moja tulifanya nyimbo 16 live ile.
Okay.
Sababu Mungu alituita
Na live hiyo ilifanyika wapi? Kwa kweli I'm interested to know.
Mwanza. For sure. It was great.
Ilifanyika wapi?
Mwanza.
Ilifanyika Mwanza, sawa.
Tulifanyia Mwanza na Mwanza. Tulifanyia Mwanza. For sure ilikuwa ni mara ya kwanza Mwanza ya na unajua hofu ya mwanadamu ilikuwepo, lakini Mungu ni wa ajabu sana. Mungu alitutia nguvu na watumishi wa Mungu kutoka Dar es Salaam wengine walikuja kuja kunitia nguvu, hasa wa video na audio na wengi.
Ya, nimewaona, nimeona kaka Baraka akipiga drums, kaka Magulu, Masanja.
Ya sana sana. Maguru Masanja, ya
Hakika ni uwepo wa Mungu namna gani ambao umekufunika.
na pia kuna mmoja anaitwa Sefone na music group yake walinishika sana mkono.
Sawa. Sawa.
Yani nashindwa niwape nini mpaka leo. For sure wamenishika mkono sana.
Jamani. Najua wanapokusikiliza wanafurahi.
Wamenishika mkono sana. Mungu ambariki sana Sefone, ni pastor sasa.
Amen.
Yeah, he's a pastor now.
Okay.
That is music, my music director, he's a pastor.
Sawa.
And many people there in my music, they are pastor. Kuna Benny yuko pastor, alipiga second piano.
Okay.
Kuna Jonas Yona ni pastor naye.
Okay.
Namshukuru Mungu, Mungu anawakuza.
Amen.
Na wale mabinti wote wale, ashukuriwe Bwana, wanaolewa sasa.
Amen.
Wengi. Amina.
Hallelujah. Kwa kweli mimi binafsi nilipouona wimbo huo, niliuona YouTube Ninakupenda, mfano niliona wimbo wa Ninakupenda. Yaani ni wimbo ambao unagusa hata watu ambao wamechukuliwa video, unakuta wana worship in spirit and in truth. Kuna kaka mmoja yani anaenjoy anacheza hivi.
Yeah, glory to Jesus. Utukufu kwa Bwana.
Aise, imejaa uwepo.
Tunambariki Yesu.
Sasa kwa mtu ambaye anahitaji kupata DVD yako, na kwa kweli ndugu mtazamaji, hapa kuna DVD.
Okay. Yeah, haufananishwi.
Haufananishwi.
Yeah.
Haufananishwi. Kuna nyimbo za kama hiyo wakufanana, wakufanana na ninakupenda.
Wakufanana ni mpya.
Wakufanana ni mpya.
Very new.
Wow, kwa hiyo tutautegemea kwenye ijayo.
Mungu alileta juzi itakayokuja. Yeah.
Kwa hiyo stay tuned kwa nyingine inayokuja.
Yeah. Amen. Amina.
I say. Kwa hiyo mtu anapotaka kuipata hii anafanyaje? Itabidi akupigie simu.
Yeah, kuna nimeweka kwenye YouTube kuna namba zangu, kuna email na namba ya mke wangu na ya kwangu na email.
Sawa.
Na email yangu na ile namba ni ya WhatsApp pia, popote pale mtu anataka.
Okay. Sawa.
Na imekuwa shuhuda. Naona Tanzania imekuwa shuhuda, watu wengi. Na Mungu alinipa kibali baada ya kuzindua tu, Mungu akanipa neema ya kusafiri maeneo mengi sana. Nikazunguka Tanzania, nakumbuka kipindi nilikuwa natua na bado naendelea, na neema ya Mungu inaongezeka kila siku. Naamini katika jina la Yesu.
Amen. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, najua YouTube kuna wimbo ambao umeuona. YouTube uko wimbo mmoja wa Ninakupenda.
Ya nimeweka officially nimeweka Ninakupenda, na juzi juzi tu hapo katikati nikaweka Kumbukumbu Langu.
Okay. Kumbukumbu Langu.
Inaitwa Kumbukumbu Langu ni Wewe Bwana, kwa sababu na mimi katika nyimbo ninazozipenda ule naupenda sana pia.
Okay. Ambao hapa ni wimbo namba ngapi?
Haupo hapo, uko kwenye Emmanuel, kwenye ile albamu nyingine ile.
Hauko hapa. Oh, okay, sawa.
Ya.
Hakika ndugu mtazamaji, unapaswa upate hii nakala yako uweze kuiweka nyumbani kwako, nyimbo zako uweze kuzisikiliza kwenye gari na sehemu mbalimbali.
Amen.
Inaitwa Haufananishwi, ni DVD live in concert ambayo ilifanyika Mwanza. Ni nzuri, very powerful. Jinsi ya kuipata amekuambia.
Amen.
Kuna namba ya simu katika peji zake ukiziona, na katika Instagram unatumia nini labda?
Jina langu naitwa Boaz Danken.
Boaz Danken.
Mke wangu anaitwa Imani Boaz.
Imani Boaz.
Yeah.
Yeye ni Boaz Danken, mke wake ni Imani Boaz. Kwa hiyo ukiclick utapata kila kitu jinsi kumpata. Na je, ungependelea kusema namba yako ya simu kwa mtu anayetaka?
Hamna shida kabisa.
Okay.
Namba yangu ya simu ni 0753 17 33 25.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ukimtafuta kwa hiyo namba utaweza kupata nakala yako kwa urahisi kabisa.
Amen.
Tunaendelea na kaka Boaz. Leo ni siku njema Mungu amefanya, lazima tuitumie vizuri kabisa.
Glory to Jesus. Amen. Amen.
Na kwa Facebook jina gani unatumia?
Hilo hilo. Boaz Danken.
Boaz Danken.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ukimpata yeye au mke wake umepata kila kitu ambacho unahitaji kukipata.
Yeah, kwenye Instagram tumebadilisha kwa sababu akaunti yangu moja ilinisumbua.
Okay.
Ya ile akaunti ya Boaz Danken Official haipo tena.
Ambayo ina official. Okay.
Ila kuna Boaz Danken Worship Ministry. Ile ilinisumbua kidogo, nilisahau vitu vyangu fulani hivi.
Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Okay, huwa inatokea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapoenda Instagram ukiandika Boaz Danken utakutana na Boaz ambayo ina official na nyingine minister, eh?
Worship Ministry.
Worship minister.
Yeah.
Ukiona hiyo ndo akaunti yake ambayo anaitumia. Ile ya official ilikuwa ni ya zamani.
Yeah. Yeah, yeah.
Amen. Asante sana kwa clarification,
Amen. Thank you.
Na unapokuwa uko katika hali ya kushushwa moyo, je, kuna wakati unakuwa katika hali ya kushushwa moyo? Na je, ikitokea hiyo hali unafanyaje ili kutoka katika hiyo hali?
Yeah, kweli hizo hali zinapitia sana, hasa katika utumishi, kwa sababu tunapigana na adui. Na adui yetu yupo, lakini Mungu alinifundisha kitu cha ajabu. Usiyasifu majaribu. Usiyachukue yaani majaribu yasichukue nafasi nyingi sana katika maisha yako. Pamoja na yapo na ni mengi na natarajia yaje, kwa sababu ni kawaida mateso. Biblia inasema, tuandikia kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi mno, lakini Mungu humponya katika hayo yote. Ya, kwa nikiwa katika hali ya kushushwa moyo, kuna wakati kweli unakuwa down, down sana. Unakuwa down sana. Lakini sitamani kuondoa hali ya kuabudu ndani yangu. Maana yake sitamani kumlaumu Mungu.
Okay.
Ila huwa namuuliza Mungu, vipi hapa? God, what is this now? Lakini huwa unauliza, kuuliza sio dhambi. Namuuliza Mungu, nini hapa? Kuna wakati anakaa kimya, nalo nijibu kwake. Akikaa kimya Mungu mara nyingine nijibu kwetu.
Okay.
Nakaa kimya, lakini siachi hasa kwenda kanisani, ibadani.
Okay.
Unajua ibadani na yani kujifungia ndani eti kwa ajili nisifanye kitu chochote cha kumhusu Mungu. Sababu nakumbuka Mungu alikonitoa. Nimeumwa mimi, nimeumwa sana wakati niko form 2 TB.
Okay.
Nilisumbuliwa sana.
Okay.
Miezi 6 nakumbuka nikamwambia Mungu nitakutumikia. Wakati kipindi kingine napona. Nikamwambia Mungu ukiniponya tu hii TB nitakutumikia sehemu yoyote ile utakakonipeleka.
Amen.
That's why mimi nashukuru Mungu nimeenda mpaka vijijini, natumia gita langu tu ile ile.
Ndio.
Na ingine nimeenda vijijini, mjini, mazingira yote. Lakini nimeenda kuna sehemu nimeenda kijijini, Roho wa Mungu anashuka.
Ndio.
Shuka kupita kawaida sana. Sana. Na mimi furaha yangu ni Roho. Furaha yangu ni Roho Mtakatifu. Akiwepo,
Na huwa kwa kweli anashukaga.
endo. Na that is my joy. Yani Namtumikia Mungu ambaye ni halisi na that's why Mungu alinipa hilo neno kwamba God is real. Namtumikia Mungu.
God is real.
Yeah, God is real. Kila eneo God is real. Yeah.
Kwa kweli ndugu mpenzi mtazamaji, hakika tunajifunza mengi.
Amen.
Na kuna kitu alikisema kuhusiana kukaa chini ya mchungaji. Kwa kweli kimenigusa sana. Kwa hiyo ningependa nikistretch nikiongezee mkazo hapo.
Kweli.
Kwamba kumbe kuna siri ya kuwa chini ya mchungaji.
Kwa kweli.
Utapata mafanikio mengi. Kwa hiyo hakikisha unakuwa uko chini ya mchungaji.
Ya mchungaji. Yeah.
Una baba yako wa kiroho ambaye atakuguide. Usiwe yule wa kujipeleka tu mwenyewe kama ambavyo amesema hapa. Kwa kweli tunajifunza.
Yeah, imetokea mimi sijaiondoka nyumbani bila kuombewa na baba. Safari zangu zote hata zingekuwa 20 kwa wiki, lazima nimwage, ananiombea na mimi nasubiria, lazima aniombee.
Baba unakuwa unaaga. Yes. Kuombee.
Yani lazima aseme tu ubarikiwe, nenda kwa amani. He must pray for me.
Akupatie baraka.
That is my dad, lazima nimpe jukumu.
Hapo.
Baba niombee, lazima nitapiga magoti niombee mzazi wangu. Akaniombea na ile baadaye nikagundua kuna mchungaji mmoja akasema inasaidia. Unakuwa unaenda na baraka za madhabahu ya nyumbani kwenu. Kwamba nyumbani kwenu baraka ya madhabahu, kwa wingu la madhabahu linakuwa na wewe. Kwa sababu mimi ni mhudumu wa madhabahuni. Na siwezi nikapinga sasa. You cannot. Man.
Leo tunajifunza mengi, unasikia sikia mambo ya madhabahu, madhabahu. Kweli ni mtumishi wa Mungu. Na kaka Boaz, hapa juzi Dar es Salaam CCC Upanga kulikuwa na tukio kubwa la Weekend Worship ambalo huwa linatokeaga kila mwisho wa mwezi pale CCC Upanga kila mwisho wa mwezi siku ya Ijumaa.
Yeah.
Kaka Boaz aliweza kuhudumu na response ilikuwa, yani watu walimuitikia, yani uwepo ambao Mungu ameweka ndani yake tuliweza kuuona. Nilikuwepo katika hiyo event.
No.
Hebu tuambie ulikuwa unajisikiaje kuona jinsi ambavyo watu wanakupokea ukiimba verse wameshakupokea. Yani kuna wakati ulikuwa unafanya hivi praise cut, yani wasiimbe kitu, lakini audience ikawa inaimba karibu yote. Ulikuwa unajisikiaje?
Worship is all about people and God. Mimi worshiper, kazi yangu ni connector. Msemo mwingine, Roho Mtakatifu hutumia worshiper as a connector.
Okay.
Yaani hawa hapa usiwaache. Na wewe usijiache.
Okay.
Alafu na Mungu yani unakuwa unaambukiza hivi kwa watu.
Okay.
Unawachukua, unawapeleka hivi hivyo.
I see.
Yaani ndio worship anatakiwa awe hivyo. Yeah, kwa hiyo worship yuko katikati, yeye yuko katikati hapa. Kwa hiyo yuko connect, ana connect hapa. Hatakiwa waache hata mmoja yule. Alafu Mungu at the same time anatakiwa ashughulikie watu wake. Kwa hiyo mimi ni hicho juu. Pale kwanza ni kwa kweli sijawahi zoea madhabahu.
Okay.
Naweza nikahudumu kwa mfano nilivyohudumu Ijumaa pale CCC Upanga. Nilivyohudumu Ijumaa wakaniambia na hudumu Jumapili, nikaanza kupata tabu tena moyo wangu. Mungu, itakuwaje tena na Jumapili?
Kweli, wakati watu yani wakikuona wana like yani wanafurahi.
Amna. Madhabahu wanamfurahia.
Kumbe kuna wakati unakuwa okay.
Nachojua tu wanamfurahia Yesu aliyeko ndani yangu.
Amen jamani.
Ni kweli wanamfurahia Yesu kwa sababu bila Yesu hakuna cha kufurahia. Wakiona Boaz, by the way Boaz mwenyewe unamwangalia. If yukoje yule? It's like this.
Jamani.
Ah no. But naamini wanamfurahia Yesu. Nimemvaa Yesu, amenivaa.
Amen.
So wakiniona mimi wanamuona Yesu. Nasimama kama barua ya Yesu. So pale wanapokuwa wanaitikia najisikia I feel good because wanamuitikia Yesu.
Amen.
Wanamwimbia Mungu. Kile ambacho Mungu amenipa kinafanyika baraka. Alafu Mungu anawaconnect watu, alafu anawashughulikia. Yaani nafurahi. Moyo wangu unafurahi kumpa shukrani Yesu. Nampa Mungu sana utukufu kwa ajili ya hilo. Sana sana. Sababu sikuwa mimi for sure. Mwenye nyimbo aliamua kwamba nyimbo zake zijulikane kwa wakati huu.
Amen. Amen.
Amina.
Ndugu mpenzi mtazamaji, Yaani natamani tuongee, tuongee na tuongee, lakini sasa muda ndio huo unakatika.
Unakatika. Amen.
Kaka Boaz, kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi, ni kitu gani unajisikia moyoni mwako unataka ushare naye?
Yeah. Ndio.
Kitu gani unajisikia kumwambia mtu anayekutazama? Karibu.
Yeah, nitampa tu definition moja tu ambayo kati ya nyingi ambazo watu wanazielewa kuhusu kuabudu. Kuabudu ni kumweka Mungu wa thamani kuliko kitu chochote maishani mwako.
Okay.
Maana yake Mungu kwanza. Sasa ukimweka Mungu wa thamani kuliko kitu chochote, ndipo Mungu atakuweka na wewe wa thamani. Sasa kuabudu, so is all about the life. Kwa katika maisha yako yote ukimweka Mungu wa thamani kuliko kitu chochote, hiyo ndio ibada ya kweli. Uimbaji ni matokeo tu, na uimbaji ni expression of what you are living.
Okay.
Yaani uimbaji ni kuonyesha kile ambacho nakiishi. Uimbaji kusema wewe Bwana, wewe ni mwema, wewe mtakatifu. Kwa mara nyingi sana tunaposema Mungu mtakatifu, tuna reflect kutoka kwetu, utakatifu wetu na Mungu.
Okay.
Mungu ana reflect sababu sisi, yani sisi ni sana kioo tunamwangalia Mungu. Amen. Alafu nikwambie usiache kuabudu Mungu hata kwenye mazingira magumu. Usiache kwenda ibadani. Usiache kumsifu Yesu.
Amen.
Mungu akubariki sana. Yote yanafanyika kwa utukufu na heshima ya Mungu wetu. May God bless you so much.
Amen.
Amen.
Amen. Hakika ni maneno mazito, mazito, mazito sana.
Thank you.
Na kwa wale fans wako unapenda kuambia nini?
Amina. Our fancy ni fancy wa Yesu.
Amen. Hallelujah.
Libarikiwe jina la Bwana. Kwa sababu bila Yesu hamna sehemu, hamna hata fancy.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Sidhani kama, kwa sababu wako waliopanda juu wakamwacha Yesu juu, fancy wakakimbia.
Ni kweli.
So Yesu ndio mmiliki wa fans, na hao fans wa Yesu nawaambia hivi, wasiache kumwabudu Mungu, wasiache kumsifu Mungu, na washukuru sana kwa kuona kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu na kukuthamini, na wakakipenda, wakasema huyu ni mtumishi wa Mungu.
Yes. Amen. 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 Amen.
Na niseme hivi kwa wale ambao pia wanakuwa pia ambao ni watu ambao wananifuatilia alafu wanakuwa kihuduma, kwamba Mungu amekuamini. Kama wewe ni mtumishi usiache. Usiache. Alafu muombe Mungu. Mungu ana nyimbo nyingi sana ziko angani.
Wow.
Ziko nyingi kweli, zimejaa tuni za aina tofauti tofauti. Malaika wanaziimba sana. Sana. Ni sisi tu wa Mungu kututupia tu ti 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 basi. Cha muhimu ni kukaa karibu na Mungu.
Amen.
May God bless you. Kama hujaokoka tafadhali uokoke.
Amen.
Kama una kanisa la kusali, tafuta kanisa la kiroho la kusali. Mungu akubariki sana.
Amen, amen. Hakika tunajifunza na tumejifunza mengi kupitia historia na ushuhuda wa Kaka Boaz Danken.
Utukufu kwa Bwana.
Amen. Kaka Boaz, kuna kitu kimenijia hapa.
Amen.
Kwa mtu ambaye ametoka mbali, alafu amefika sehemu yuko vizuri, ama watu wanapenda kuita kama vile amekuwa star, amekuwa famous. Yaani yule mtu amekuwa sasa, yani ameinuka sana. Ni kitu gani unapenda kumshauri ama unapenda kuwafundisha watu wanapofika ile sehemu wanawezaje kumaintain ile hali ya worship, ile hali ya kutokuwa na pride, kutokuwa kuanza kuwa na majivuno na kubehave tofauti na zamani ambavyo walikuwa? Ni kitu gani wanatakiwa kufanya ili waweze kumaintain? Maana hiyo kwa kweli inakuaga saa nyingine inasumbua.
Yeah. Kitu ambacho naweza nikasema mtu a maintain uwepo wa Mungu. Amini, uwepo wa Mungu unamaanisha utakatifu mzuri, kila kitu, na unyenyekevu mzuri.
Okay.
Maanake ndio uwepo wa Mungu huja hapo.
Okay.
Maanake Mungu akae ambapo sehemu ambayo ni mtu penye kiburi hata siku moja.
Okay.
Sasa kiburi huwa kinainuka mtu akiinuka. Yeah, sasa mtu akiinuka ku maintain that status of worship.
Ni kitu kimoja tu. Vitu kadhaa kuvifanya, kwa sababu mimi ninachojua ambacho Roho Mungu alinifundisha kupitia wazee wangu ya kwamba unapozidi kuinuka ndipo unatakiwa uzidi kushuka.
Okay.
The more you go higher, the more humble you must be.
Okay.
Yeah. Kadri unavyoenda juu unatakiwa uende chini, kushuka sana.
Okay.
Na hawezi mtu anza kujisifu eti najua sana neno la Mungu, wewe ujue hajui neno la Mungu. Yeah. Kwa mtu yoyote anapozidi kuinuka lazima ashuke. Kwa namshauri mtu ambaye yote. Kwa popote unapozidi kuinuka, unapokuwa uko juu, kama kuna kitu ulikipoteza, umeanza kujiinua na wewe, yani uko juu na wewe unajiweka juu. Umejiweka, yani umejiweka mwenyewe. Unajua, yani umejipandisha juu. Baada unapo hai Mungu, kwa Mungu mnyenyekevu. Kwa na unyenyekevu ni kitu kimoja tu. Unyenyekevu ni pale mtu ambapo anajilinganisha na Mungu alafu anajiona yeye yuko chini.
Okay, sawa.
Anajikuta kila siku ana humble kwa Mungu.
Okay.
Kujilinganisha na Mungu maana yake unalisoma neno la Mungu unaliona bado hujalifikia. I'm still not. Nimepewa hii kuwa famous ni neema tu. I'm still sijafikia Mungu. Kwa hiyo nikimuona rafiki yangu kwa mfano Pam, nimekuona hapo uko katika level fulani ya huduma. Mimi ambacho nakuona naona Mungu kwako.
Okay.
Kwa lazima nikuheshimu kwa sababu Biblia inasema mheshimu, amini, mpende jirani yako. Mweke bora jirani yako kuliko hata wewe. That's the Bible. Sasa kiburi kunainuka pale mtu anajilinganisha na mwenzie.
Okay.
Sasa mimi nikianza kujilinganisha na Pam na mtu wito tofauti.
Oh, ni kweli.
Mimi nimeitwa nitimize kusudi ambalo Mungu ameniwekea. Nina scope ya kusudi la Mungu. You know, every person have a scope of the purpose of the Lord. Hauwezi ukafulfill purpose kila purpose, hapana. Mimi na scope yangu ya kusifu na kuabudu. Kwa kila mtu amewekewa kusudi. Sasa tukianza kushilinganishana ndio kunakuwa kuna shida.
Okay.
Hapo mtu majivuno anataka yataanza. Amepost hiki, acha na mimi nipost hiki.
Okay.
Amefanya hiki, amefanya ibada hii, na mimi wacha nifanye hivi. Ili tu kushindana.
Okay.
Sio huduma hii. Kila mtu anatakiwa afanye kuongozwa na Mungu.
Okay.
Yeah.
Amen.
Kwa kifupi ni hivyo, na mimi ninachoelewa, ninavyoelewa kwa kifupi hivyo kwamba anatakiwa we be humble, unakuwa shuka.
Amen. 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 Amen.
Maana ninapokuwa Mungu ananiamini, kwa hiyo nimejifunza mengi zaidi, kwa hiyo naweza nikashuka. Mtu yeyote unapokuwa, the more you know, the more humble you will be.
Okay.
The more you grow, the more humble you will be.
Okay.
Yeah.
Ndugu mtazamaji, najua umejifunza sana siku ya leo kutokana na hii exclusive interview na Kaka Boaz Danken.
Glory to God.
Kaka Boaz Danken, unajua kuna watu wanakuita pastor. Pastor Boaz, hata mimi kwa kweli napendelea tu kukuita pastor. Unajua eh? Kwa hiyo yani sijui sasa maana nataka niseme asante Pastor Boaz. Naona niseme tu kwa sababu unajua saa nyingine kwa hichi unachokifanya ni kuwachunga watu, tuseme hiyo kuwafundisha praise and worship, jinsi ambavyo unaimba na kutoa instructions katika worship. Kwa hiyo sijui kwangu naona sio lazima sijui ile useme labda mpaka yani officially mchungaji. Sometimes tunakuwa tuna wachungaji wenyewe tunawachunga watu kupitia Mungu, njia ambazo Mungu ametupatia. Kwa hiyo tulikuwa na mtumishi wa Mungu.
Remember, my wife is pastor.
Sasa
Mimi ni baba mchungaji.
tuseme baba mchungaji kama mimi ambavyo mume wangu ni pastor, mama mchungaji.
Wewe baba mchungaji.
Kwa hiyo tutasema baba mchungaji.
Baba mchungaji. So I help my wife in ministering in pastoral ministry.
I see.
And sometimes sababu mchungaji mke wangu mimi anasimamia wadada na ana magroup mengi sana sasa, si magroup yamefika 5 ya wadada Tanzania na nje na nje.
Okay. I see. Sawa.
Kwa hiyo mara nyingi wanapokuja wadada pale tunafanya kazi pamoja kuombea, kufanya nini, na Pia ni mchungaji wa vijana msaidizi pale kanisani.
Okay. Sawa. Okay.
Kwa ndio hivyo tunafanya.
Kwa kweli ninajifunza hapo. Kwa kweli Mungu amekupa sana unyenyekevu, amekubariki sana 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 sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, tungetamani tuongee mengi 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 zaidi, lakini sasa muda wetu ndio huo umeyoyoma, umeisha. Siku ya leo tulikuwa na mtumishi wa Mungu Boaz Danken, ambaye Mungu amembariki sana, amempaka mafuta sana katika huduma ya worship.
Glory to Jesus. Amen. Glory to Jesus.
He's a great worshipper.
Glory to Jesus.
Na ulikuwa na mimi PamSam, jina langu naitwa PamSam.
Amen.
Tukutane siku nyingine katika kipindi kijacho. Bye bye.
Amen. Thank you.